Limekaa vizuri sana tu, limekaa vizuri kwa 100% ndugu yangu. Wana Yanga wasio na wasiwasi. Sema watu wanasahau haraka sana na sijui kwa nini wanasahau, au nyinyi waandishi mna
Ya hatimaye rasmi tumemtambulisha AZIZI KI akiwa katika uzi wa kijani, uzi wa nyumbani wa Yanga Afrika.
Manake wananchi walikuwa na hofu, wana mashaka kweli kweli. Je, AZIZI KI ameyeyuka ama hajayeyuka? Lakini jana mpaka 9 dakika 10 usiku ama usiku wa manane, AZIZI KI hatimaye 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 hatimaye.
Yaani tena nyinyi ndio mlikuwa mnawatia hofu sana na kuwatia ndimu kwamba bwana zilikuwa picha tu, zilikuwa nini, lakini yes, hatimaye usiku wa manane. Na nikwambie tu bwana, mimi sijaposti video ya AZIZI KI mpaka sasa hivi. Nilikuwa nafanya analysis kwenye mitandao ya kijamii kuanzia peji rasmi ya Yanga, peji za wachambuzi akiwemo Mwanaidi Suleimani na wengine wote unaowafahamu wewe walioichukua ile kwenye peji ya Yanga wakaposti. Nilikuwa naangalia imetazamwa na watu wangapi ndani ya masaa matatu kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 12 alfajiri, na nimeona kwamba ndo video ambayo imetazamwa na watu wengi ndani ya masaa hayo matatu kuliko video zote ambazo wewe unadhani ziliwahi kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii za wachezaji, za utambulisho au za mambo mengine, kwa sababu ni video ambayo imetazamwa kwa ujumla wake ndani ya masaa matatu na watu 1.5 milioni na ushee, yani 1,500,000 na zaidi
Kwa hiyo AZIZI KI yeye ametikisa wingu na si dunia wala Afrika.
na kabisa. Na hiyo nakwambia ni usiku kwa usiku, saa 9, saa 10, 11. Na mimi nimeangalia saa 12 na dakika 15 ndo nimeangalia.
Mpaka hivi sasa wapo jumla ya wachezaji 9 katika msimu ambao umehitimika, na ukijumlisha na hawa watano wanakuwa 14. Vipi hapo?
Obvious kuna watu wawili watapisha sajili mpya, na watu hao wawili tutawatangaza kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kuwatangaza. Umeona jana tumetangaza Waisa Deus Kaseke ambaye mkataba wake umemalizika na pamoja na Mapinduzi Balama. Kwa hiyo na wewe wengine tuendelee tu kusubiri, tutawatangaza kwamba na nani na nani wanapisha nafasi hizo za kimataifa.
Taratibu nyingine sasa za masuala ya kambi na mambo kadha wa kadha yapoje, Hassan Bumbuli, kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 22-23?
Ya, tuliwapa siku 10 wachezaji wetu kufanya mapumziko baada ya kuwa tumemaliza michuano ya tarehe 2, tarehe 3 tukarejea Dar es Salaam, ilikuwa Jumapili. Kwa hiyo wale wa Tanzania walianza mapumziko tarehe 4, lakini wale wa nje ya nchi walianza mapumziko tarehe 15, kwa maana walikuwa wanasafiri safiri wengine. Kwa hiyo tunataraji mpaka tarehe 15 ambayo ndio leo watakuwa wamemaliza mapumziko yao, siku 2 za kusafiri, wengine kuja Dar es Salaam, wengine siku moja. Kwa hiyo tunataraji kwamba mpaka tarehe 17 timu yote itakuwa imewasembo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ambayo wazungu ndo wanasema pre-season, na nyinyi mnapenda kulitumia sana hilo neno.
Lakini yote kwa yote, hongereni sana kwa usajili mzuri baada ya kukamilisha usajili wa Mr. Funguo AZIZI KI.
Asante sana, tunashukuru bwana, na usajili unalenga mambo makubwa na tunataraji kwamba mtaendelea kutuunga mkono ili tuweze kufanya mambo makubwa bwana. Mtatukosoa inapobidi na mtatusifia tunapostahili.
Ni kweli kabisa.